Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Taala na kumtakia rehma na ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote waliomfuata kwa mwenendo mzuri. Leo tena Allah ametuwezesha, ametupa uhai tuendelee kuchuma yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Jana kwa taufiki, juzi kwa taufiki ya Allah tulikuwa tunamalizia hadithi al-Qudsi ambayo tulianza nayo tukawa tunaimalizia, lakini tukaacha sehemu, tukaona leo kabla ya kuendelea tumalizie sehemu hii. Hadithi inasema kullu amali ibni adam lahu illa siyam, matendo yote ya mwanadamu ni yake isipokuwa saum. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayeilipa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saumu ni yake na yeye ndiye atakayelipa. Kisha akasema Allah, idha kana yaumu saumu ahadukum, siku mmoja wenu atakuwa na saumu yake, fala yarfuthu, asiseme maneno mabaya, wala yaskhab, wala asitende vitendo vibaya. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, ikatokea mtu amemtukana au kapambana naye, faliyaqul inni saim, aseme mimi nimefunga. Tuliishia hapo na muda wetu ukawa umekwisha. Sasa leo tunaendelea, Mtume sallam anaendelea kutueleza katika hadithi hii, hadithi al-Qudsi, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninamuapa Allah ambaye nafsi ya Muhammad sallam iko mikononi mwake, iko kwenye miliki ya Allah, ndiye anamiliki nafsi ya Nabii Muhammad sallam na nafsi zetu zote. Mtume sallam anaapa akisema, la hulufu fami saim atyabu inda Allah min rihi almisk, kule kubadilika mdomo wa mwenye kufunga kwa kukaa muda mrefu bila kula, ladha ya mdomo inabadilika, rehe ya mdomo inabadilika. Anasema Rasulullah katika hadithi hii, atyabun inda Allah min rihi almiski, kunanukia vizuri zaidi kwa Allah kuliko hata mafuta ya miski, yani manukato. Hii maana yake ni kwamba mtu mwenye kufunga mdomo wake unapata mabadiliko fulani. Hilo lisimpe unyonge, kwa Allah lina thamani na lina rehe zuri kuliko manukato. Yani Allah anaridhika namna midomo yetu inavyobadilika kwa ajili ya saumu. Kwa ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kupendeza. Usijihisi kuwa mdomo wangu mbona umekuwa hivi. Hapana, mbele ya Allah rehe yake inakuwa ni nzuri, inanukia vizuri. Kwa hiyo leo insha Allah tunaingia kwenye faida zingine zinazopatikana katika maisha mazima ya Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum Wa jannatu arduha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wad dharrai wal kadhimina al ghaidh wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Fanyeni haraka, kimbilieni kwenye msamaha wa Mola wenu. Especially mwezi huu ni mwezi ambayo kila mmoja wetu anatakiwa afanye bidii kwa kwenda kutekeleza yale ambayo atapata msamaha. Aya hii ukiitazama, swala la saumu halimo ndani ya aya hii, lakini yako mambo ambayo yanaambatana na saumu katika aya hii ambayo mwenye kufunga anatakiwa yazingatie sana. Ndiyo maana tumeileta aya hii hapa. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, fanyeni haraka, msifanye upuuzi, msiwe wazembe kukimbilia kwenye msamaha wa Mola wenu. Maana yake kutenda matendo mazuri ambayo Allah anayataka, kwa sababu ni hayo peke yake ndiye anaweza kutunusuru. Ndugu zangu, ni matendo mazuri tu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyarizia ndio anaweza kutunusuru, hakuna kitu kingine. Ni matendo mazuri ambayo Allah anayataka ili tukapate msamaha. Wa jannatu ardhuha samawati wal ard, kama tutapata msamaha huo kwa kukimbilia kutenda matendo mazuri anayotaka Allah na kuacha makatazo yake, na kifo kikatukuta katika hali ya kutenda mazuri na kuacha mabaya, basi Allah anasema na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Definition ya wacha Mungu, wanatekeleza Allah anayoamrisha, wanaacha makatazo. Hata Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipoulizwa ucha Mungu ni nini, akasema at-taqwa al-amalu bitanzil, ni kuyafanyia kazi yaliyoteremka ndani ya Qur'ani. Kile ambacho Qur'ani imesema fanya, we fanya, na usifanye kwa muda, ufanye ndio yawe maisha yako, uishi hivyo, unafanya yale Qur'ani inayotaka. Ukifanya hivyo kwa taufiki ya Allah, unaweza ukapata ucha Mungu. Wako baadhi ya watu hata ukimtumia meseji ikiwa anazungumza habari ya kufa, anaona huyu kanitumia meseji gani? Kwani kanitumia meseji hii? Ndugu zangu, kuzungumza habari ya kufa ni sehemu ya ajenda muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu almautu yati baghta, kifo kinakuja ghafla, hakitoi taarifa. Sisi kuna mambo tumeyazoea, tunasubiri mpaka mtu aumwe, tunasubiri mtu kapata ajali amelazwa. Lakini watu wangapi wanalala salama na amka asubuhi amekufa tu, umri wake umekwisha. Kwa hiyo ajenda ya Muislamu unapoishi, kifo iwe ni sehemu ya ajenda yako ya kila siku. Kisha akasema wal khawf min aljalil, uishi unamwogopa Allah. Yaani kama mtu unayepita sehemu kuna miba, unachukua tahadhari, mwiba usikuchome, unapita kwa hofu. Ndiye hapa duniani unapita kwa wasiwasi. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu ambao wanalala ndani ya maasi, wanaamka ndani ya maasi, na hata akiambiwa anasema sawa shekhe, nimesikia, acha Ramadhani ipite, Ramadhani ya mwaka kesho nitajitahidi, tutaoana. Kwa kweli tuna watoto wawili wa zinaa, hatutaongeza mwingine.
Hatuongezi mwingine, ni hawa wawili tu, watatu kabla tutaoana. Huyu ikifika usiku, kama atakumbuka maneno haya hawezi kupata usingizi. Lakini 99% wanaofanya maasi wanalala kama wanyama. Dua ya kulala: Allahumma anta rabbi anta khalaqta nafsi laka mahayaha wa mamataha fa in ahyaitaha fahfadhha wa in amataha faghfir laha. E Mola wangu, mimi ninalala, nafsi yangu iko mikononi mwako, uhai wake na kifo chake. Kama utaiamsha salama, basi hifadhi na matamanio ya dunia, na kama utaifisha, basi Allah na kuomba uisamehe. Haya maneno ukiyatazama vizuri yanatisha, yaani unaonyesha jinsi gani huna uwezo na nafsi yako, kuwa iko mikono ya Allah. Akitaka kuiacha asubuhi ya mke itaamka, akitaka kuichukua ukafa usiku utakufa. Kwa tunabaki tunasema tu, unajua huyu jana kwa kweli alionyesha hachangamki vile, alikuwa mpole mpole sana. Haya ni maneno ya kusema tu. Kwa hiyo ukiisoma dua hii utaona uoga jinsi unavyotakiwa ulale ukiwa unalala salama. Annasu yub'athu bimamatihim, watu watafufuliwa na yale waliokufa nayo. Umelala na zina, umekufa usiku, umekufa mzinifu wewe, umekufa mzinifu, wala hautokuwa na excuse mbele ya Allah. Sasa ibada zetu tukizitenda katika sura hiyo, mwitikio wetu mbele ya Allah tukifanya hivyo, insha Allah tutanusurika, tutanusurika. Aya hii Allah kaendelea kusema, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi imeandaliwa kwa wacha Mungu. Akawataja wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, ni wale wanaotoa wakati mambo ni mazuri na wakati mambo ni mabaya. Mambo yakiwa mazuri wanatoa zaidi, yakiwa ni mabaya wanatoa hivyo hivyo, hawaachi kutoa. Ndio Sheikh wanasema shilingi 1000 kwa Allah si ndogo. Allah anajua thamani yake, anajua umetoa 1000 umebaki na ngapi. Anajua umetoa 1000 nawe una matatizo yako, 1000 kusaidia, lakini umetoa kwa ajili ya Allah. Aya hii inazungumzia maisha ya kila siku ya Muislamu, sio mwezi wa Ramadhani tu, la, ndio yawe maisha yako. Unakimbilia kwenye msamaha wa Allah, unafanya yale Allah anayataka. Mwezi wa Ramadhani ni wa kuzidisha sasa, iwe maradufu. Akataja sifa ya tatu, walkadhimina alghaidh. Sifa ya wacha Mungu ni wale wanaosiwia hasira zao. Yaani umekasirishwa lakini hausemi lolote. Na Mtume sasa amesema mmoja wenu akikasirika achunge mkono wake, achunge na ulimi wake. Yaani wewe ukimuudhi mtu akikasirika, kama ana uwezo wa kutia kibao atakutia kibao hapo hapo bila kujali nini wala nini, au atakutukana. Ndio hadithi kaja, idha ghadiba ahadukum falyahfadh yadahu wa lisanahu, mmoja wenu akikasirika achunge mkono wake na ulimi wake. Sasa akiwa katika saumu, hili ni aula zaidi, ni adabu za saumu. Tumesema hapa useme maneno mabaya wala usitende vitendo vibaya. Hata kama mtu atakutukana we, aya hii inasema ziwia hasira zako, usimtukane, mwambie mimi nimefunga. Hizi ni adabu zinazotuonyesha kuwa lengo la saumu sio kushinda tu na saumu bila kula.
Kuna mambo ambayo unatakiwa uwe nayo ili saumu yangu mimi na saumu yako viwe salama, na uonyeshe sura ya ucheshi, na uonyeshe sura ya furaha, kwa sababu umefunga kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo usimuoishi mtu hasira mpaka ukasema huyu najua hasira zake hizi, njaa imeshamshika, ndio maana anaweza kupigana wakati wote. Wewe hukumfungia mtu, umefunga kwa ajili ya Allah. Onyesha furaha yako ya kushinda na saumu. Tena wengine wakasema jipake hata mafuta, ung'ae, upendeze, kwa sababu wewe umefunga kwa ajili ya Allah, hukufunga kwa ajili ya mtu. Na tuliona Allah, na katika hadithi tumeona saumu ni yangu mimi, ndiye ninamjua aliyefunga hasa, na mimi ninamjua mtu ambaye hakufunga. Nyinyi hamwezi kujua. Saumu ni ibada ya siri kati ya mtu na Mola wake. Kwa hiyo lazima iwe na miko, lazima iwe na adabu. Saumu ni yangu na mimi ndio nitakayelipa. Sisi wote hapa tunadhaniana insha Allah tumefunga sote. Sasa kama yuko ambaye alikula hakufunga, yuko miongoni mwetu, si hatuna la kumsaidia, atakumbana na mwenye saumu, kwa sababu saumu tunasema ni ibada ya siri, ni lazima iwe na miko na iwe na adabu. Ndugu zangu, tumepewa fursa hii. Fursa hii tumepewa, watu wengi hawakupewa. Fi riwayati, katika upokezi mwingine Allah anasema yad'a ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli ana ajzi bihi. Huyu aliyefunga anaacha chakula chake bila kulazimishwa, kwa hiari yake mwenyewe. Hata akiwa nyumbani chakula kiko hapo, hakuna mtu hawezi kula, anaacha yeye mwenyewe, halazimishwi. Hichi ni kitu kikubwa sana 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 sana. Washarabahu, anaacha kinywaji. Jua hili linawaka, kwenye friji kuna vinywaji na mbalimbali, nafsi hata haina habari, mimi nimefunga. Washahawatahu, na anaacha matamanio yake ya halali. Matamanio ya halali ni mtu kufanya tendo la ndoa na mkewe, lakini mwezi wa Ramadhani anasema mpana mchana hapana, maana kuna adhabu imewekwa hapo, ukithubutu unaingia kwenye adhabu hiyo. Anaacha mtu kwa mapenzi yake mwenyewe, lakini kwa ajili ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema min ajli, anaacha chakula, anaacha kinywaji, anaacha matamanio yake ya halali kwa ajili yangu mimi Allah, fa ana ajzi bihi, mimi ndiye nitakayemlipa. Ni nidhamu ya hali ya juu sana, ni adabu ya hali ya juu sana. Ni wewe na nafsi yako, sio mtu mwingine. Wewe na nafsi yako. Umeamua kufunga, umefunga kweli, sio utani. Lakini vile vile tukasema tusifunge swaumu za mazoea. Moja katika saumu za mazoea ni kuweka kiporo cha maasi. Kiporo cha maasi ni kipi? Unaswali, lakini kadri siku zinavyokwenda unazungumza na nafsi yako, nasema mimi nimekuja kusali kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani ikimalizika mimi narudi kuacha kusali. Kwa hiyo wewe umeacha kiporo cha maasi. Yule aliyekuwa na mwanamke wanaishi ndani ya zinaa amemrudisha kwao, anafunga, anajua kabisa kuwa Ramadhani kisha nitamrudisha. Huyu kaacha kiporo cha maasi. Allah akitupa taufiki, kesho tutaeleza maelezo ya wanazuoni kiporo cha maasi na madhara yake. Subhanakallahumma bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.